Kwa jina naitwa Dr. Osmond Dyegura, ni daktari mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Mara. Kwa sasa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara inajiandaa kuhamisha huduma zake kutoka hospitali ya zamani ambayo kwa sasa itakabidhiwa kwa hospitali ya manispaa ya Musoma kwenda katika hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ambayo ina historia ndefu kidogo kuanzia ujenzi wake, lakini hadi hapa ilipofikia imetumia kiasi cha gharama ya shilingi bilioni 29 na bado ujenzi unaendelea, haujakamilika. Katika hospitali ile tunatarajia kuwa na huduma nyingi zile ambazo zilikuwa zikitolewa hapa ikiwemo huduma za kuhudumia watoto wachanga, huduma za wajawazito, magonjwa ya wazazi, magonjwa ya ndani, magonjwa ya upasuaji wa jumla na mifupa, magonjwa ya upasuaji wa pua, sikio na koo, magonjwa ya upasuaji wa macho na huduma zingine. Lakini cha muhimu zaidi tutakuwa na huduma za kisasa za mazoezi ya viungo, huduma ya matibabu ya kinywa na meno na huduma nyingine nyingi. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi waweze kutambua kwamba kwa sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 huduma sasa zitahamia kule na tunaomba waendelee kutumia huduma zetu kule. Hospitali hii ya zamani itaendelea kutoa huduma zile zilizokuwepo, lakini itakuwa chini ya mkurugenzi wa manispaa na itakuwa ikiitwa hospitali ya manispaa ya Musoma. Umuhimu wa kusogeza huduma upande wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni kwamba tunatanua wigo wa kutoa huduma, kwamba kutakuwa na vituo viwili ambavyo vinatoa huduma ambapo wananchi wataangalia maeneo ambayo karibu na huduma wanayoitaka na kwenda kupata huduma, lakini pia itawasaidia zaidi kuzingatia mfumo wa rufaa kwamba ukitoka hospitali ya halmashauri utaenda katika hospitali ya ngazi ya mkoa na vile vile kuanzia chini kwenye kituo cha afya amini zahanati kwenda kituo cha afya. Kwa hiyo ni umuhimu wake ni kwamba tunatanua wigo wa huduma na hatimaye kuwafanya wananchi wetu waweze kubenefit na huduma zitakazotolewa katika hospitali zote mbili.
Labda tungependa kujua utofauti mnapohamia kule, labda kipi ambacho kitakuwa ni cha tofauti hapa mnapotoka?
Cha kwanza
faida mnayoenda kuipata nyie kama watu wa huduma.
Cha kwanza eneo lile ni eneo jipya na majengo ya kisasa. Pia kuna vifaa vya kisasa zaidi kuliko vilivyoko hapa na majengo yale ni mazuri ukilinganisha na hapa tulipo kwa sasa. Kwa hiyo eneo zuri la kufanyia kazi linaongeza morali ya watumishi wetu kufanya kazi. Kwetu sisi kwenda kuwa watumishi wa kwanza kwenda kutoa huduma pale na hatimaye kuona ndoto ya waasisi wa taifa hii Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inatekelezwa, basi tunasikia fahari kubwa sana kwamba ni ndoto ya miaka mingi ambayo baba wa taifa alikuwa nayo kuwajengea hospitali kubwa na nzuri wananchi wa manispaa ya Musoma na mkoa mzima wa Mara. Sisi kwenda kuwa sehemu ya historia ile, kwa kweli tunajisikia fahari na tuko proud, na hatimaye tunatamani sana ndoto hii itimie na hatimaye huduma ziweze kwenda kutolewa pale kama ambavyo maono yake yalikuwa miaka hiyo.
Utayari wenu ni upi katika kuhakikisha mnapokea na wananchi kutoka nchi jirani kama Kenya na maeneo mengine?
Ni kweli kwamba hospitali yetu ipo katika mkoa wa mpakani. Unapo katika mpakani unatakiwa uboreshe huduma ili utengeneze kitu hata medical tourism. Watu watoke nchi nyingine kuja kutibiwa kwenye nchi nyingine kama sehemu ya utalii. Swala hilo linawezekana hasa kwenye unapokuwa umeboresha huduma zako. Tukienda kutembelea pale utaona maeneo ya kutolea huduma ambayo sisi tumewekea kipaumbele ni maeneo utabibu wa kibingwa mifupa, maeneo ya utabibu bingwa wa kinywa na meno, macho. Ni maeneo ambayo tunajivunia, ambayo tutahakikisha kwamba tunavyozidi kwenda mbele basi yaweze kuvutia watu wa kutoka nje, na itawezekana tu kwa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora zaidi na kuzingatia weledi na hatimaye huduma zetu ziweze kutumiwa na wananchi wa kutoka nchi ya jirani ya Kenya na mikoa mingine.
Kwa hiyo hapa mna upungufu wa watumishi kiasi gani?
Kwa sasa ni asilimia 30, 32. Ukiweka na wale mikataba tulioajiri, si ndio? 32.
Naomba tutafiti.
Kwa jina naitwa Dr. Omar Gamuya, ni kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mara. Hospitali ya Kwangwa ni sehemu ya juhudi za serikali katika kuhakikisha kwamba mikoa yote inakuwa na hospitali za rufaa zenye hadhi. Labda historia ndogo tu ya hospitali hii ilianza Kwenye miaka ya mwishoni mwa 70 kwa nguvu za wananchi, kwa wananchi wanachangishwa ili kujenga, ni baadaye ujenzi ulisimama kidogo, lakini ilipofika kwenye awamu ya nne ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianza kupata bajeti kidogo kidogo, na ilipofika wakati wa uongozi wa awamu ya tano bajeti ilikuwa na ujenzi uliendelea mpaka wakati huu ambao umefikia hatua ya hospitali inataka kuanza. Hospitali inatarajiwa ianze rasmi, yani kubadilishana sasa kutoka ile hospitali ya zamani ambayo imebadilishwa kuwa hospitali ya manispaa ya Musoma kuanzia tarehe 1, na kiukweli watu wameshaanza kuhama hatua kwa hatua, baadhi ya idara zimeshaanza kuhamia hapa. Matarajio yetu ni kwamba hospitali hii itakuwa yenye hadhi kama vile nilivyosema pale awali, kwa hadhi kwa maana ya majengo, lakini vile vile ya huduma. Kwa kuanzia sasa hivi tayari tuna huduma za usafishaji damu dialysis, lakini tunategemea vile vile kuwa na huduma za kibingwa za upasuaji wa mifupa na upasuaji ule wa kawaida, lakini tulikuwa tunaongeza huduma kadri muda unavyokuja hadi tuweze kufikia zile speciality angalau tano za muhimu, yani ya mama na mtoto, upasuaji wa jumla, mtoto wenyewe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Mara wachukue fursa hii ya kutumia huduma kwenye hii hospitali yetu mpya. Kwa hiyo nawakaribisha sana katika hospitali. Kama nilivyosema hapa, tutaanza huduma tarehe 1, tutahamia rasmi tarehe 1 mwezi wa kwanza ili tuweze kuanza kupata huduma. Lakini sio wananchi wa Mara tu, hata wananchi wa jirani. Na kutokana na jinsi hospitali ilivyo, inatoa vile vile fursa kwa hata watu wa mikoa ya jirani na nchi za jirani ikiwemo Kenya kuja kupata baadhi ya zile huduma za kibingwa.
Ni huduma zipi za kibingwa ambazo zitapatikana hapa ambazo ni so special labda sehemu zingine hazipatikani?
Sasa hivi kwa mfano katika hii maeneo haya ya Mara na Simiyu kuna swala la usafishaji damu, yani dialysis, halipatikani katika hii mikoa ya huku. Kwa hiyo huduma hiyo inatolewa. Lakini vile vile matarajio yetu kwamba hapo baadaye hii hospitali inaweza ikawa labda sehemu ya chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere kule Butiama, chuo kikuu cha sayansi. Kwa hiyo tunategemea baadhi ya labda wanafunzi baadaye watakuwa wanakuja hapa kufanya mazoezi.
Kwa jina naitwa Rehema Madaraka, nimezaliwa mwaka 76. Nikaikuta hospitali ikiwa imejengwa, lakini lilikuwa limebaki tu ni jengo limekaa tu hapo kwa kipindi chochote. Sasa baada ya kumpata rais wetu Magufuli, ni wakaja kaboresha hospitali na kwa sasa iko vizuri na inafanya kazi. Kwa hiyo tarehe 1 itafunguliwa rasmi na italeta wagonjwa huku, itafanya kazi. Najisikia furaha sana na naipongeza serikali kwa juhudi iliyoifanya mpaka kufikia hapa hivi leo.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.